Karibu kwa mara nyingine mpenzi wa Soka Online TV. Hii leo tumekuletea taarifa nyingine njema kutoka kwa wananchi Young Africans ambao hii leo tarehe 31 mwezi Julai wameshuka dimbani katika uwanja wao wa AVIC Town kule Kigamboni katika mchezo wa kirafiki dhidi ya Friends Rangers. Bwana, katika mchezo huo Young Africans wameibuka na ushindi wa mabao 9-0, wakati mfungaji wao ni Fiston Mayele ambaye amefunga bao moja, Khalid Aucho daktari wa mpira amefunga mabao mawili, Lazarus Kambole mshambuliaji mpya kutoka Kaizer Chiefs raia wa Zambia amefunga bao moja, lakini the Wonder Kid Dennis Nkane naye amedumbukia wavuni kwa kufunga bao moja. Mshambuliaji wa timu ya vijana under 20 Clemens yeye amefunga mabao mawili, lakini Jesus Ducapel Moloko kutoka Congo amefunga bao moja, na bao la mwisho limefungwa na Yakuba Sonye Mbukinabe kutoka pale Burkina Faso. Bwana, wananchi wameendelea na moto, wameendelea pale walipoishia. Kumbuke mchezo wa kwanza wa kirafiki waliibuka na ushindi wa mabao 5-1 dhidi ya Transit Camp. Hii ni maandalizi ya msimu mpya kwa wananchi, msimu ambao wamejipanga vyema kuelekea kwenye mashindano ya kimataifa. Wanadeni katika mashindano ya kimataifa kutokana na wenzao Simba Sports Club kufanya vizuri kwenye mashindano hayo. Wananchi wanaendelea na mazoezi katika uwanja wao wa AVIC Town, sehemu ambayo ndipo kambi yao ilipo kwa ajili ya msimu mpya. Mechi ambayo itafuata, mechi ambayo itakuwa na ushindani mkubwa, mechi ambayo watu wanaisubiri kwa hamu, na mechi ambayo imebeba hisia za wapenzi na mashabiki wengi wa soka la Tanzania ni Agosti 13, Simba dhidi ya Yanga katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini kabla ya hapo Simba wao watashuka dimbani tarehe 8 mwezi wa 8, siku ya 8/8 ni siku ambayo ndiyo kilele cha Simba Day. Wakati wao Young Africans watatangulia Agosti 6, kwa maana ya tarehe 6 ya mwezi wa 8, mwezi Agosti, ambao wao ndio siku ya kilele cha wiki ya mwananchi. Ni pale pale katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Nani atakuwa na timu nzuri? Nani atakuwa na timu ambayo inaendelea kuwapa maumivu katika ligi kuu ya NBC kwa msimu ujao wa 2022 2023? Simba Sports Club wao wameendelea na mazoezi katika kambi yao iliyopo Ismailia kule Egypt, lakini wanatarajia kurudi hapa jijini Dar es Salaam Agosti 5 tayari kwa Simba Day ya tarehe 8 ya mwezi wa 8. Hao ndio wananchi, na leo wameibuka na ushindi wa mabao 9, mabao mengi kuwahi kutokea katika mechi za kirafiki za kujiandaa na msimu mpya. Hao ni wananchi Young Africans, leo wameshusha kipigo kizito, kipigo ambacho mshabiki wa Yanga kikisikia anajua kabisa timu yao imesajili. Mtaalamu wa soka Stephane AZIZ KI leo hajaingia dimbani, lakini alikuwa ni mmoja wa wachezaji ambao wamecheza mchezo huu wa kirafiki ambao Young Africans wameibuka na ushindi mzito. Usisahau kusubscribe channel yetu ya Soka Online TV uendelee kupata update mbalimbali za